William Ruto kwa sasa anahutubia viongozi wa dini ya Kiislamu kutoka maeneo mbalimbali kote nchini ambao wamezuru Ikulu ya Rais hapa jijini Nairobi. Rais anasema kuwa serikali yake imeweka kila jitihada za kuhakikisha kwamba miradi yote ya serikali inatolewa kwa usawa. Kwa sasa tunafululiza moja kwa moja tuweze kusikiliza.
The first 24 hours ya emergency, wale wote ambao wameathirika na emergency wote watatibiwa bila malipo yoyote. Malipo itasimamiwa na SHA. Sikizeni my friends, unajua shida ilikuwa ajali imetokea, mtu amekimbizwa hospitali, badala ya hospitali kumtibu wanaanza kuuliza nani atalipa bill. Saa ile tunangojea mwenye kulipa bill, mwananchi amekufa, ama ile hali imeharibika zaidi. Ndio tumesema kama serikali, emergency yote, ajali ikitokea mahali popote, ambulance itafika pale, itampeleka huyo mwananchi hospitali, na hospitali atatibiwa, atashughulikiwa bila ya kuulizwa nani atalipa bill, kwa sababu tumesema bill italipwa na bima ya serikali ya SHA. Nyinyi mnanielewa? Leo we are going to launch the ambulance service for the whole nation. Ndio we actualize na tuokoe maisha ya wananchi wetu. Hiyo ndio kupanga vile ya kubadilisha Kenya. Kenya, my friends, ndugu zangu Waislamu, Kenya haiwezi kubadilika kwa siasa ya bure, kelele, chuki, ukabila, matusi. Haya mambo hayawezi kubadilisha taifa letu. Na ndio mimi nimewauliza hawa wanajaribu kushindana na mimi, nimewauliza ajenda yenu ni gani? Sera yenu ni gani? Mpango yenu ni gani? Ajenda yenu ni gani? Hata nyinyi mnajua hawana. Mumesikia wakisema ati ile shida kubwa wako naye na housing, ati ni vile watapandisha kuku juu kwa mfuko. Sasa, I mean, surely if that is the kind of alternative we are looking for. Sijui kama tunaelewana jameni, ndugu zangu watu Waislamu. Haya maneno yote nimesema ni kwa sababu mimi nataka tushirikiane ndio tubadilishe taifa letu la Kenya. Mimi nimesema naamini kwa hii taifa. Hii maendeleo wengine wamefanya, tunaweza kufanya hata na zaidi, na tuko na uwezo. Na ndio nimependekeza Wednesday next week tarehe 12, mimi nataka tuanzishe mazungumzo kama Wakenya, mazungumzo ya kulenga uchumi na maendeleo. Wengine wanasema hawataki mazungumzo ya uchumi na maendeleo, ati wanataka mazungumzo ya siasa. Sijui kama tunaelewana. Ati wanataka tu tuongee siasa, right ya huyu, right ya ule, right ya ule, na right ya maendeleo iko wapi? Na right ya mtoto ya huyu kusoma iko wapi? Na right ya huyu mwananchi kuwa na matibabu iko wapi? Kuwa na makao ya sawasawa iko wapi? Na hiyo rights zote ziko ndani ya katiba ya Kenya.
Bila shaka mpenzi mtazamaji, ni Rais William Ruto akiweza kuhutubia wale ambao ni viongozi na pia waumini wa dini ya Kiislamu. Kumbuka kwamba tutakuwa tukikuletea kunradhi taarifa hiyo baadaye. Kuendelea mbele.